Hanifa. Nakuomba mara moja basi, njoo. Mambo.
Poa.
Hanifa, mbona toka kipindi kile nilikwambia kila kitu, umenikalia kimya. Kwa nini Hanifa? Hanifa, wewe huoni kwamba wenzio wanakuja kwa boda shuleni na wanarudi kwa boda? Haya, mimi wewe mfano sasa hivi umechelewa shule, ndio unaelekea shule sasa hivi kweli? Ungekuwa na mimi si ungepanda boda tukaenda shule?
Nishakwambia hao ni hao na mimi ni mimi, niache na maisha yangu, si uniache.
Hanifa, kumbuka kwamba unatoka nyumbani kwa miguu na unarudi kwa miguu. Wenzio wanaenda shuleni kwa boda, wanarudi kwa boda. Kwa sababu wanakuwa na mabwana wenye wanaojiweza wenye boda. Mfano sasa hivi umechelewa shule. Ungekuwa na mimi si ungekuwa darasani Hanifa?
Sikiliza nikwambie, siko tayari kwa huo ujinga unaoniambia. Kuniharibia ndoto zangu, sipo tayari. Na ukiendelea kuniambia mambo kama hayo, naenda polisi kushtaki. Wewe unaniharibia ndoto zangu na unanidanganya, mimi nasoma. Sitaki au sikii, mimi sitaki kuwa na wewe. Hata kama wakienda kwa boda wakirudi kwa boda, ni kivyao na mimi kivyangu, niache na maisha yangu.
Mwanamke mzuri, mrembo, umeumbwa ukaumbika, unatembea kwa miguu kweli?
Sitaki uniharibie ndoto zangu.
Kuwa na mimi sio kama unaharibikiwa ndoto. Na kusupport kwenye maisha yako Hanifa.
Sitaki, mimi sipendi.
Okay, nisikilize Hanifa. Sasa hivi hebu sikia. Wewe kwani hutaki kukalia chuma?
Sitaki.
Hutaki kukalia chuma, hutaki kutembea na bosi?
Sitaki.
Ukiwa na mimi mambo yote yananyoka Hanifa. Hutaki nini mama yangu? Nisikilize basi. Nielewe.
Alafu kama kunifuatilia.
Hanifa. Hanifa. Unakaza. Utaloana tu. Tia wanafunzi ananibia ndoto zangu. Koma nyo.
Hata jibu sipati. Ndoa, ndoa, ndoano yaweza fanya ugombane na ndugu. Ndoa, ndoano, ndoa, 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 ndoano. Nilizani itakuwa furaha kwangu ndoa, ndoano. Yani mie nagopumiza, ingali penzi linacheko na kulizwa. Yani mie najiuliza, ila moyo unakata unanimiza. Mapenzi siyo vita, kugombana kama chai.
Dada, kuna kitu nataka nikwambie ba.
Eh, niambie kakaangu.
Juzi wakati natoka hapa, ule muda ambao natoka tu hapa, sawa?
Yes. Mhm.
Nikapita ile njia ambayo napendeleaga sana kupita.
Ndio.
Lakini kilichonikuta juzi, we acha.
Mtu gani? Eh,
Juzi bana nimepigwa na vibaka.
hai kwa kosa gani?
Si unajua vibaka, kwani vibaka hadi umkosee ndo akupige?
Kwa hiyo ulimkosea nini sasa? Au ulifanyaje?
Walikuwa vibaka wanne, sawa?
Mhm.
Maana si ile njia mimi napendelea kupita nikiwa natoka nyumbani, nikiwa naenda nyumbani. Sasa bana nikawa nimepita pale, wakaniteka, nikapigwa.
Mhm. Mhm.
Nilikuwa na 7,000 mfukoni ambayo nilitoka nayo hapa.
Mhm.
Ikawa imeenda simu yangu na ile hela
Yes. Mhm.
pia na ile kaoshi yangu nyeusi na nyeupe.
Mhm.
Pigwa sana. Ndio maana hata asubuhi napenda sana kupigia simu, lakini leo sijakupigia simu.
Mhm.
Maana hadi simu yangu alibeba.
Aisee kakaangu, pole sana.
Ambaye anaumia sana.
Pole sana.
Lakini ndio hivyo dada, unajua haya maisha bana haya na changamoto zake.
Mhm. Pole sana.
Unaona dadangu.
Kakaangu, pole sana.
Asante dadangu.
Mhm. Unajua wakati ule nilitoka mke wako alikuja full sana. Eti anauliza kwa wapi huyo, hata salamu hamna.
Ehe, kaweje?
Nikamwambia alikuja.
Hapa na yeye akafika hapa. Oh.
Eh.
Kumbe
Mm.
ni sawa.
Mm.
Umeongea stori yako hiyo ukawa umenichekesha bana.
Na?
Ya kuhusu kukabwa.
Wewe umekabwa sehemu gani?
Eh?
Mazingira gani?
Pale blaza ambapo tulipita ile siku, kwenye ile chocho ile.
Ehe. Nini?
Najua Hivi kuna wahuni wa kukaba mpaka
Mwanangu kuna wauni wanapiga. Unajua kupiga? Mwanangu nilipigika kama mbwa mwanangu.
Si pole sana. Sema na mimi nakuja nijaribu kupita.
Utakuja ufanyeje? Ah, mwanangu acha sikushauri. Ah, mimi uongo mwanangu, sikushauri upite pale. Blaza, sikushauri kabisa upite pale. Ile njia mwanangu.
Nasema mimi ni kikombe mwanangu. Upande Mimi no.
Au sio? Au sio? Basi karibu njia nzuri mwanangu, ile njia nzuri. Karibu.
Mimi napitaga pale hata usiku saa 4, saa 5.
Mimi mwenyewe mwanangu saa 12 nikapikika. Alafu unasema wewe sasa hivi kwamba unapita sijui saa 4, saa 5, saa 6 kweli? Ha, blaza achana nayo hayo bana. Ile njia sio nzuri. Sio rafiki.
Furaha iko wapi? Naitafuta kwa tochi, kumbe penzi sabaki, hata jibu sipati. Furaha iko wapi? Naitafuta kwa tochi.
Oi bro, oi.
Mwanangu mwana kama nazingua mwanangu.
Wanafunzi kizee au sio?
Ukiitwa unakuja shifre, ukiitwa unakuja shifre. Alafu mwanangu amepiga cheki kiasi.
Kwa mbali.
Huyo mwanangu si mwanafunzi, si kesi mwanangu.
Wapi kesi mwanangu? Vipi bro? Unaiweza babu mwanangu kesi.
Sio kama nikubafa na sikia niwaambie. Watoto yu fresh wanatokea mazingira shifre, tunawapa vitu afu wanaenda kutuchomesha kule kwa mapoti mwanangu. Hao ndio si wakubali kabisa.
Mwanangu
Mwanangu sikiliza mwanangu, kutoka mwanangu ningekuwa na feri nisingekuwa ili eneo, ningekuwa ziwani.
Oh, mwanangu utazima?
Siwezi kuzima, wewe Lakini kesi hiyo mwanangu, kesi hiyo.
Ah, wewe ni ngandandula sio? Oh, mwanangu.
Wanafungwa wajinga.
Unasikia wanangu? Wanafunzi tunawapa mazingira fresh afu wanaenda kutuchomesha kwa mapoti shifre ni aje.
Ah, wanafunzi hawa faya.
Nasikia wana. Sio hivyo mwanangu. Afu wewe mshikaji wangu kabisa, afu sasa hivi unataka kunikataa.
Unasema nini? Gonga mwanangu, huyu ni mwanetu. Anagonga kitambo sana mambo haya. Mwanangu shushia mwanangu wewe. Au sio?
Sikia biti limegoma kwa hili ngoma la janja. Watu wamekuja kuja wakicheka kitu pange. Mstari tu imegoma, mimi mwanangu ndo wa kwanza. Namba shika namba duki shika.
Hapa ni noma. Uhakika mwanangu.
Oh, sikiliza babu, gonga babu.
Urafiki wa kijinga unajua mimi sipendi. Nakomalia tenzi unaishi kwewe.
Jina ni mpiga huha, wengine mafundi gari na mafundi nyumba. Oh, sikia. Mwanangu kula haraka haraka, unajua mwanangu hayo masale sisi utatuletea msara mwanangu.
Mwanangu fanya umoe mwanangu.
Masale sana kuwaga kwenye harusi haya.
Kesi hiyo.
Mwanafunzi na mindevu. Wewe mwanafunzi gani na mindevu babu? Vipi wewe? Gonga chapo mwanangu.
Ya huyo.
Haya masale mwanangu.
Mwanangu, hebu leta hii mwanangu. Kamatia hiyo ishi nayo mwanangu. Oh, mwanangu ngoa mwanangu.
Mwanangu tembea, mwanangu tembea kwanza.
Ukiambia kunyoka
Kabadili kwanza masale yako au sio?
Unatuvalia njuka. Kama ya mtoto anasoma darasa la pili.
Akatoto kumbe fara eh.
Ya wanangu. Wanaonisoma naelimisha kila sekta. Mimi sio madogo alosahau kilomita, masnichi wamebuma nyuma hawatufuata krakta, wanashangaa mpaka wanadata na wazima, mpaka watu wazima tawasukuma mpaka wanarudi nyuma, sini mbele kama weusi hatuna gere, tumetoka kule kuzisaka zile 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 noti noti zile zile, kina mama vigeregere, msipige makelele, vijana shangilieni, hebu tusongeni mbele, jipatieni uhuru. Kama
Sio mwanangu, umetisha
Waislamu tutufuru, tukimwomba Mungu yule, ongea na uhuru akupe kitu kile, mimi ndo yule wa kipindi kile.
Aye, aye. Mwanzo mimi nilijua mapendo ni furaha tu, hakuna marumbano, hakuna marumbano. Ndoa ina visa vingi na chuki, presha moyo juu mizengo, oh yeah.
Dada samani.
Bila samahani.
Hii ni kama mara ya pili sasa tunaonana.
Tulionana wapi tena?
Tulionana mjini.
Mjini sehemu gani?
Kuna siku fulani ulikuja ukanikuta kwenye duka, unachukua vitu alafu baadaye nikakustopisha kuja.
Ah, nakumbuka siku ile nilikuwa nimeenda kuchukua biskuti na sabuni.
Sawa kabisa.
Okay, nimekupata.
Sijui unaitwa nani?
Naitwa Mariam.
Unaitwa Mariam.
Eh.
Sawa kabisa. Ningependa uwe rafiki yangu wa kimahusiano.
Ila kaka.
Kwa nini unafikiria sana?
Hamna.
Kwani sisi binadamu tumeumbiwa kwa hilo jambo, wala si jambo la kushangaza sana, wala si jambo la kufikiria zaidi.
Sawa.
Unaishi wapi?
Naishi hapo mtaa wa pili.
Wapi? Unaishi na nani yako?
Na kaka yangu.
Unaishi na kaka yako.
Eh.
Kwa hiyo sasa sijui vipi, so nimetokea mimi kukuelewa kwa jinsi ulivyo mzuri.
Ah, we kaka wewe. Ai. Haya.
Najua hata siku ile baada ulipopita pale nilifikiria sana kwamba nitakuonea wapi, ila kwa kuwa Mwenyezi Mungu ametenda miujiza yake, basi tumekutana tena kwa mara ya pili.
Mm. Sawa, lakini naomba nikajifikirie kwanza.
Kujifikiria ni vizuri zaidi kufikiria, ila sasa kwa nini ufikirie?
Eh.
Unaenda kumuuliza nani?
Au mnaenda kufikiria maana umenishtukiza, nilikuwa sina taarifa.
Siku zote kila jambo haliji kwa taarifa, bali na hili nalo limekuja, hatuwezi tukahitaji tena labda tupate taarifa kwamba ni lini zaidi.
Yaani kwa sababu hadi yani ni kigeni hiki kitu.
Kwa hiyo basi, wakati tunaenda kufikiria, basi nikupatie namba yangu au namba ya kwako, kwa sababu nitakapokuwa na namba ya kwako au ya kwangu, basi ni vizuri zaidi katika kuonana.
Ah, namba.
Ndio.
Namba hii, simu hii ni ya kaka yangu.
Sawa, hata kama ikiwa ni ya kakako, basi nitafanya, nitakupatia ya kwangu. Utakapohitaji zaidi kuonana na mimi, basi utanitafuta.
Aye, aye. Mwanzo mimi nilijua mapendo ni furaha tu, hakuna marumbano, hakuna marumbano. Ndoa ina visa vingi na chuki, presha moyo juu mizengo, oh yeah.
Yusufu.
Ah.
Oh, unafanya nini muda wote ndani? Hebu njoo bwana.
Vipi?
Fresh vipi?
Ah.
Kuna chakula humo kweli ndani?
Mimi hata sielewi.
Sasa uelewi mdogo wangu, ina maana ratiba ya kula hapo usiku vipi?
Sasa mimi mke wako.
Basi sawa, sikia. Na imani mchele utakuwa umepungua, kwa hiyo inabidi ukaongezee kwa Mama Mudi pale, afu ukirudi pite sokoni pale uchukue hata samaki wa 3000. Hii hapa.
Blaza, hizo habari nishakataa. Unatuma mimi mke wako? Fanya uoe. Midevu yote unakusoje mwanamke? Ah. Mimi sio mke wako, nenda mwenyewe.
Unasemaje?
Kama ulivyosikia, mimi sio mke wako.
Wewe Yusufu wewe. Hivi una shida gani kichwani wewe?
Hivi, ngoja nikuulize swali. Wewe una miguu miwili na mimi na miguu miwili. Wewe unashindaje kutoka hapa na kwenda sokoni mpaka uniagize mimi?
Hivi wewe mbona umebadilika sana? Hivi una shida gani? Una shida gani? Kwa hiyo ina maana mimi wewe sasa hivi yani umekuwa kidume sasa, hata kwenda kuemea hutaki. Si ndio? Mimi ndo nitoke hapa nikaemee. Wewe upo ndani unacheza ma PS.
Ikiwezekana fanya hivyo kaemee wewe, mimi sitaki sasa.
Hivi Yusufu, hivi siku hizi unanichukuliaje? Unanichukuliaje? Sasa sikia.
Shika hii hela. Nakwambia shika. Ole wako uchelewe kurudi hapa. Wewe mpuzi nini? Yaani unaona unapofanya ujinga wako na kuvumilia unazidi kuipanda, sio? Hebu ondoka bwana. Yusufu. Mbona vipi huyu?
Sikia bana. Unaboa. Umesikia? Usio unapenda kuniita shemshem.
Kwa nini?
Hivyo yani sijapenda kwa yani waga sipendi kabisa kuwa naitwa hivyo shem shem nini sasa.
Unamaanisha nini?
Hujanielewa bado?
Sijakuelewa, ndio maana nimekuuliza. Unamaanisha nini?
Yaani namaanisha hivi, mimi kuwa naitwa shem sipendi.
Sawa. Vipi lakini masomo?
Masomo mimi nishahitimu.
Kakako yupo?
Ipo kazini.
Kazini?
Eh, ipo kazini.
Nimeweza yaani kuongea naye sasa hivi tu muda sio mrefu, lakini ameniambia kwamba yupo geto.
Geto? Mimi sielewi sasa.
Mbona sijakuzoea ukiwa hivi?
Hujanizoea?
Ndio.
Niko vizuri. Tusema sometime waga nazingua.
Kwa nini? Odi. Odi.
Nakuja. Oh. Mami. Karibu.
Asante.
Mbona umechelewa sana?
Nimekutana na mdogo wako, nimemuuliza akasema kwamba upo kazini.
Kazini?
Ndio.
Kaniache hapa? Basi sawa.
Mdogo wako amebadilika.
Kawaida mzoee. Ujana unamsumbua. Unajua yupo kwenye lika.
Karibu sana.
Asante.
Karibu basi tuende.
Asante.
Afu mbona umekuja huko hivi?
Sina nguo.
Kuna nguo. Fanya mchakato nikununulie nguo, unavaa unapendeza. Wewe ni mwanamke mzuri. Kwa hiyo kufungulia hiyo. Unajua mimi nakupenda sana. Sio. Kwa hiyo unapokaa na kakako na mwanamke.
Na kaka. Kaka ana mke.
Mimi ukae kwa kakako, ni mwanamke mzuri sana. Mimi nakuhitaji. Nahitaji kuishi na wewe kama uko tayari.
Uishi na mimi?
Ndio.
Kweli?
Ndio, nimetokea kupenda.
Sema haki ya Mungu.
Haki ya Mungu. Nimetokea kupenda sana. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Nahitaji kuwa unavaa mavazi mazuri, unapendeza, sio kama hivi. Mkanga ya nini wewe mwanamke mzuri kiasi.
Utaninunulia nguo.
Sana.
Sema kweli.
Hilo ni jambo la kawaida kwa mwanamke kama wewe.
Naogopa.
Unaogopa nini?
Naogopa tu.
Kuna kipi haswa kinachofanya mpaka unaogopa?
Naogopa kaka akinikuta hapa. Itakuwa shida.
Hiyo ni kawaida kwa kakako. Najua ataleta shida, ila kwangu hamna shida. Kwa mimi nakupenda sana. Nahitaji niishi na wewe. Ni shida gani uko? Mbona angalia sana?
Kaka akinikuta hapa.
Kwani kaka shida?
Moyo unampiga. Yaani be
Unasikia? Nisikilize mimi unielewe. Mimi nakupenda, nahitaji niishi na wewe kama nilivyokuambia. Sawa. Kwa hiyo unaangalia huko. Kuna shida gani?
kaka.
Kwani kaka shida gani? Kwani kaka yeye hahitaji kuwa na shida?
Kakaangu ni mkali.
Sawa, hata kama akiwa mkali.
Utamudu. Usitokezee hapo.
Si kumudu kwa kitu gani?
Mimi mwenyewe ninamuogopa. Sembuse wewe.
Hiyo najua kumwogopa kaka ni heshima pia.
Wewe unamuogopa kweli?
Hilo ni jambo la heri la kumheshimu kakako. Japokuwa sio kusema kwamba unamuogopa, ila unamheshimu. Lakini kakako mimi nitazungumza naye, mambo yote yatakuwa sawa kama utakuwa upo tayari. Mimi nakupenda. Unajua tangu siku ile nilipokuona tu siku ya kwanza pale mjini, nilifurahishwa sana na wewe. Nilihitaji nikupate na nilishinda nitakupata kwa mbinu ipi. Ile siku ile tulipokutana ukanipatia na namba yako, nilipendeza sana. Kubali nakubadilishia maisha. Kwanza najisikia aibu nikikuona umekuja na hii mikanga hii. Nahitaji unakuja umevaa, umependeza. Wewe ni mtoto mkali sana wewe. Unahitaji maisha yaliyo bora.
Yaani nawaza hapa.
Kwani unazungumzia kaka anaitwa nani huyo kakako?
Kakaangu anaitwa Stefano.
Anaitwa Stefano. Mbona jina la Stefano kama sio ugeni kwangu?
Stefano unamjua?
Kama au labda ni Stefano mwingine, basi tuachane naye.
Ah, utakuwa hata umjui.
Itakuwa labda simfahamu kwa sababu
Maana ni kaka fulani hivi, yupo hivi na ana mke. Ana mke mweupe mrefu, ana watoto wawili.
basi huyo naye mfahamu mimi, labda sio huyo.
Ah, sio yeye. Kwani unamjua Stefano gani?
Kuna Stefano fulani hivi, jamaa mmoja mweusi hivi.
Ana mke.
Sijajua kama ana mke.
Wakati mwingine nitakuja ukome ninunulia nguo nimevaa vizuri.
Kwa lini?
Siku yoyote tu wewe utakayokuwa.
Unajua nahitaji nikutoe out zaidi.
Unipeleka wapi?
Nitakupeleka mfano kama Mwanza, kama utajali, lakini
Okay, lakini hiyo ni ya kujiandaa sana. Hata mimi niseti mazingira yangu kule kwa kaka, nitakuja.
hilo utakuwa na muda, lakini usiniangushe kwa sababu kuna party moja tunaenda kuifanya.
Kaka, yani kaka siku sio atakuwa yuko, itakuwa juma ngapi? Tufanye kama weekend. Maana weekend huwa anatoka out na mke wake na watoto wake. Analala kwa siku mbili na mimi hiyo siku ndo nitatoka Jumamosi, tunarudi Jumapili, maana kaka atarudi yeye Ijumaa.
Na mimi nahitaji nipate hiyo siku. Sawa.
Ah, mimi ache niende maana naogopa hapo moyo unadunda hapo.
Basi poa. Haina shida, nitakuwa siku.
Bye.
Basi poa.
Ah, ngoja nikimbie.
Jibu sipati ndoa, ndoa, ndoano yaweza fanya ugombane na ndugu. Ndoa, ndoano, ndoa, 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 ndoano. Nilizani itakuwa furaha kwangu ndoa, ndoano.
Vipi, mbona kwa vurugu sana?
Sasa nataka kuingia ndani. Kuna nini?
Sasa ndo si. Kwa mstaarabu. Tunafika unagonga kwa ustaarabu. Sasa una roho mzoee na mimi ndio alivyo. Sawa.
Hamna shida.
Karibu tena.
Asante.
Kwa sasa hela ya boda unayo?
Yeah.
Nimeenjoy.
Hata na mimi nimeenjoy.
Kweli?
Nishakutana na maumivu ya moyo, mapenzi ya utapeli tapeli, lakini Mungu Kwa kunipa huyu kama zawadi, alichoniweza mazoea, ukweli sio siri, nimemzoea. Akiwa mbali nashindwa kuongea, moyo unadunda, mwili unanyong'onyea, kishima utamu ananikea, na mimi nampea, tunapeana na sidhani kama tutaachana mimi na yeye, mimi na yeye lo lo lo, mimi na yeye oh, mimi na yeye lo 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 lo. Usije niacha baridi, nani atanikumbata? Mwenzako peke yangu siwezi, moyo wangu amesha ukunyata. Oh, sawa ninajua na upendo wa dhati, ndo maana nimefunga macho sioni alichoniweza mazoea, ukweli sio siri, nimemzoea.
Wewe Yusufu. Yusufu wewe. Hebu njoo hapa.
Vipi?
Alafu nakuita unaitika nini?
Sema shida.
Hivi wewe dogo. Mbona unakuwa huna adabu wewe?
Kivipi sasa?
Yaani unaona kabisa nipo na shemeji yako, alafu kwanza umefika kwa vurugu. Unagonga kwa vurugu utafikiri unakimbizwa. Kwani ulikuwa unakimbizwa wewe? Bado umeshaniona niko na shemeji yako unasema hamna lolote. Hamna lolote nini sasa?
Shemeji yangu ulinitambulisha?
Alafu wewe dogo wewe. Dogo wewe. Chunga tabia yako nakwambia. Hivi mbona uniheshimu kwamba mimi ni kakako? Una shida gani wewe?
Kuna muda mwingine mkishaota ndevu mnajifanya wakubwa sana. Kwanza
Kwa hiyo tunalingana mimi na wewe.
wewe sema shida wewe ulinitia.
Sasa. Hebu nipishe bwana.
Karibu sana mpenzi. Hapa ndo nyumbani kwangu. Jisikie huru, mazingira yote ya kwako.
Mazingira mazuri, nyumba nzuri.
Kwa hapo pote unaishi peke yako.
Naishi peke yangu.
Mwenyewe peke yako. Eyo.
Karibu sana.
Nyumba kubwa unaishi peke yako kweli?
Nakaa mwenyewe.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Jisikie kama uko nyumbani.
Pazuri.
Karibu sana.
Mungu wangu. Hey.
Karibu sana. Jisikie kama uko nyumbani.
Oh my, pazuri sana.
Ni kawaida tu. Karibu sana mami, jisikie kama uko nyumbani kwako. Siku yote ile kujisikia namna vipi? Karibu sana kuanzia leo.
Asante.
Karibu sana. Sawa.
Yaani, unajua nini?
Ndio.
Nashindwa hata nisemeje. Kwa sababu yani umenionyesha vitu ambavyo sijawahi kuviona. Yaani nilivimisi sana hivi vitu.
Ni kweli.
Sana, yani nilivimisi sana lakini naona kama vile Mungu hajasikia sijui. Yaani mpaka nahisi kulia machozi yananilenga lenga.
Pole, pole usilie. Jisikie uko huru hapa nyumbani kwako kama nilivyokuambia tangu awali.
Mai, nikwambie kitu?
Ndio.
Ni baby.
Nikubebe.
Ni baby, nikwambie kitu. Nikwambie kitu.
Ndio.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Nakupenda sana. Unajua sikuwahi kukutamkia neno nakupenda, sijawahi. Lakini leo haki ya Mungu nakupenda kabisa, nathibitisha.
Kweli.
Nakupenda.
Mimi nakupenda sana.
Nakupenda sana.
Karibu sana, jisikie kama uko nyumbani kwako. Sasa tupumzike.
Kalale.
Ndio.
Mwenyewe nimechoka, umejuaje? Nimechoka kweli.
Sina tena basi tukalale mpenzi.
Nilikuwa na usingizi kwa nimechoka, nimechoka, nimechoka. Nimekwenda kulala.
Nimeona ndio umechoka.
Ai.
Karibu sana mpenzi.
Ndoa inafanya mpaka wauana ndugu kwa ndugu. Furaha iko wapi? Naitafuta kwa tochi, kumbe penzi sabati, hata jibu sipati. Furaha iko wapi? Naitafuta kwa tochi, kumbe penzi sabati, hata jibu sipati. Ndoa, ndoa.
Sasa amekulipa?
Mimi naenda.
Okay, amekulipa. Hamna noma. Okay, karibu.
Oh, swali.
Mke wangu.
Nini?
Nimesikia kwamba hapa bodo unamuuliza kwamba amelipa. Umelipiwa na nani? Alafu isitoshe unaletwa na pikipiki hadi hapa nyumbani. Ndio mara ya kwanza kukuona unaletwa na pikipiki hapa nyumbani.
Vitu vingine bana usitake kufuatilia sana uvijue. Achana navyo, vingine havina maana sana.
Mke wangu.
Nini? Shida yako nini?
Hivi mke wangu, nakuuliza kitu haujanijibu.
Nini?
Sawa? Alafu isitoshe unaniambia vitu vingine sitakiwi kuvifuatilia. Na unatoka wapi? Alafu isitoshe nilikuwa sina taarifa kwamba wewe unaondoka. Alafu mavazi yako mbona leo siyaelewi?
Nikwambie kitu. Fumbo lilofumbiwa, using'ang'ane sana kulifumbua. Kuna siku utakuja ulijue, udondoke hapa na pressure. Mimi ndugu zako watoke huko vijijini wananililia lilia mimi hapa. Sina huo muda kubembeleza mbwa. Umenielewa? Jishikilie na usinifuatilie, usiniulize ulize maswali.
Aye, aye. Mwanzo mimi nilijua mapendo ni furaha tu, hakuna marumbano, hakuna marumbano. Ndoa ina visa vingi na chuki, presha moyo juu mizengo, oh yeah. Mfarakano wa baba na mama, kisa mjukuu. Ndoa inafanya mpaka wauana ndugu kwa ndugu. Furaha iko wapi? Naitafuta kwa tochi, kumbe penzi sabati, hata jibu sipati. Furaha iko wapi? Naitafuta kwa tochi, kumbe penzi sabati, hata jibu sipati. Ndoa, Manena